Lillahi al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu al-hadi ila tariqin sawi. Muhammadun Rasulullah arsalahu Allah rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala: fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id. Wa qala ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-'adawata wal-baghdha'a fil khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo ninazungumzia tukumbushane haya, na ndio maana nimeichukua aya katika sura Qaf, sura ya 50 aya 45. Allah anasema fadhakkir bilquran, wakumbushe umma huu kwa kuitumia Quran yale wanayotakiwa kukumbushwa. Man yakhafu wa'id, wale ambao wanaoogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbushane haya. La kwanza, Waislamu wenzangu, tunasali sala tano, lakini bado tuna mambo ambayo tunayafanya ni makosa na yanaharibu swala zetu. Hatujui kama yanaharibu sala, lakini ni wajibu wetu kuwauliza mashehe tunao wanachuoni. Sala ina sharti zake. Ili sala ikubaliwe, anayetakiwa kusali awe Muislamu. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, baada ya kuwa ni Muislamu awe amebaligh, amefikia umri wa kubaligh. Kwa lugha ya kwa upande wa kina mama tunasema awe amevunja ungo. Lakini pamoja na yote hayo, bado watoto wadogo tuwazoeshe kusali. Tuwazoeshe kusali watoto wadogo. Anataka kwenda msikitini na wewe nenda naye. Anasali, unasali nyumbani mama, unasali yeye yuko pembeni anasali, kafunga mikono na kuangalia, muache. Hayo ni mazoezi mazuri sana kwa mtoto. Kwa hiyo awe amebaligh. Lakini katika kubaligh, Mtume akatwambia adibu auladakum ala thalathi khisal. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi tuwazoeshe watoto wetu kusali. Muru aula abnaakum, wa fi riwaya auladakum, waamrisheni watoto wenu kusali, wazoezesheni watoto wenu kusali. Wa hum abna'u sab'i, wakiwa na miaka 7. Mzoeshe kusali. Tusali mwanangu, tusali mjukuu wangu, babu, bibi, tusali. Unamzoesha. Mtume akasema wadhribuhum alaiha li'ashrin, Muwapige watoto wenu si kwa kuwaua wala kuwajeruhi watakapofikia miaka 7, ikiwa watakuwa hawakusali na ushahidi baba au mama umeupata. La tatu, wafariqu bainahum fil madaji, na muwatenganishe watoto wenu wa kike na wa kiume watakapokuwa wamebaligh katika sehemu za kulala. Mtoto wa kiume ajue huyu ni dadangu, mtoto wa kike huyo wa kiume ajue huyu ni mtoto wa kiume ajue huyu ni dadangu, na mtoto wa kike ajue huyu ni kakaangu, na wajue kwamba huku ni chumbani kwa baba na mama, na wafundishwe kubisha hodi. Haya ndiyo malezi ya Kiislamu aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo awe amebaligh, sharti ya pili ya sala. Sharti ya tatu, awe na akili timamu, anaweza kumaizi, anaweza kupambanua, anaweza kuwa ni Muislamu na amebaligh, lakini ana matatizo ya ubongo. Chukua mtu ambaye ana matatizo ya wenda wazimu, huyu bado. Lakini katika sharti nyingine za sala, hapa ndipo ninapopataka saturul aura, kustiri uchi. Hivi mnafahamu wanamume wengi mnaswali uchi hivi sasa na swala hamna, because mnavaa model, mnavaa shati fupi, t-shirt fupi na suruali mmelegeza, watoto nyinyi wa kiume. Hiyo tabia mbaya, acheni kulegeza suruali wanamume. Mpaka baadhi ya watu wazima hivi sasa wanalegeza suruali, ni hatari. Fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id. Wakumbushe watu kwa kutumia Qur'an. Jana nimeswali na mtu mmoja alikuwa safu ya tatu, kiuno kipo wazi na njia ya kwenda sehemu ya haja kubwa ipo wazi. Swala sifuri jumlisha sifuri. Vijana mnavaa suruali mbaya, tukumbushane haya. Vijana mnaonyesha makalio, tukumbushane haya. Vijana mnaonyesha viuno, tukumbushane haya. Hizi ndio zangu mimi. Wewe onyesha kiuno, unavaa modo because uonekane wewe mtu wa sasa. My friend, after few days, after few years, baada ya miaka michache utakuwa unasanda na umeoza. Vaeni kama alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mnaswali uchi, vijana mnaingia na kawash misikitini. Kawash haifai, kawash haifai. Na Mtume ametukataza kuswali mabega wazi. Watoto wa kiume, mbona mnakuwa ndondo? Watoto wa kiume, mbona mnabadilika nyinyi? Mnakwenda wapi? Wa kuwaeleza ni sisi. Achaneni na ulimwengu wa Ulaya. Wale wa Ulaya wale wameshaoza, ishako mipapai ile. Ulaya mapapai matupu ile. Na viongozi wao wanatetea upapai because wao wenyewe wanaliwa. Hawana adabu. Satrul aura, kustiri uchi.